Hello, hello, amazing people. Welcome back to my YouTube channel. This is your number one online channel. Guys, if you have not subscribed to my channel, please consider subscribing, like, comment, and share. And for the returning viewers, thank you so much for the support. Guys, I was just scrolling somewhere, eh? Nikapatana with a certain clip ya a lady. She was complaining that she hosted her boyfriend. Then after kuhost her boyfriend for one week, this boyfriend of hers akamwachia nyumba ikikaa untidy. Like nguo zilikuwa scattered everywhere, viatu za huyo msichana zilikuwa scattered everywhere, vyombo ziko kwa sink, zimejaa kwa sink, gas iko imekaa tu somehow. And I was like, really? Kwani kuna wanaume wanaenda kutembea kwa nyumba za wasichana? Men, nyumba yenye hulipii, just forget about it. Usiende kwa hiyo nyumba tafadhali. Usiende kwa nyumba yenye hulipii. As a man, usiende kwa nyumba ya msichana yenye hulipii. You don't know the person that pays the rent of that house. Tena, if you go to your girlfriend's house, just prepare yourself to be disrespected. Hata ukiambiwa tu osha miguu, osha mtu miguu, nikulisha, nifanyie hivi, just be ready to be disrespected, because in real sense, like for a man is not allowed kwenda kwa nyumba ya msichana. Ama what do you think? Ama hizo ni zangu, by the way. Mbona wanaume mnatoa wapi guts za kwenda kwa nyumba za wasichana? If you know that you don't pay that the rent of that house, please don't go in that house. Anyway, let me play the clip, uone, you usikilize, then you comment down below and tell me what do you think about why yani unafikiriaje kuhusu hii clip? Mbona huyu msichana complain? Na tena mbona huyu boyfriend apate guts za kwenda kukaa kwa nyumba ya msichana? Comment down below.
Guys, kuna haja gani ya mtu kuwa na boyfriend? Hizi ni vyombo za whole week hakanioshea. Na hadi sufuria kameacha huko kwa cooker hakajaosha ako ka boyfriend kangu. Kamekuwa huku whole week. Hii ni dustbin hakaja empty. Hizo ni viatu hakanioshea. Ona venye nyumba inakaa, hakajatengeneza nyumba. Na kamekuwa huku nimeka host a whole week. Bed nayo hakaezi unda. Kuna haja gani ya boyfriend, guys? Hmm? Ka boyfriend kangu ni ka lazy. Ona hizi zote ni nguo za whole week hakajanifulia. Sasa guys, nauliza kuna haja gani ya kukuwa na ka boyfriend surely kama hakaezi kusaidia kazi ya nyumba? Ona hizo zote ni vyombo. Hii nayo ni wine nilikabuyia, kamebakisha glass nusu. Hata hakajui kukunywa wine. Kuna haja gani ya kukuwa na boyfriend, guys, kama hakaezi kusaidia na kazi za nyumba?